Hebu tuambiane ukweli bwana. Je, kweli sababu ni kwamba uwezo au kuna sababu nyingine? Maana una ushaanza kuwaza, wewe ushaambiwa basi huko 9 nzima.
10 tu
Wewe yako ya mwisho tu ya 10.
Unakuta mtu anakuambia hana uwezo wa kuongeza mke, lakini ana kimada nje. Umeelewa eh? Na inafikia hatua kwamba mkewe hampi kile chakula cha kutosheleza, lakini mwanamke wa nje anamkatia kila kitu. Je, hana uwezo huyo?
pale pale nakwambia tena maamuzi bado kwa mie, lakini kwa sababu kila mtu ajisemee na nafsi yake. Maamuzi ile kesho ni mke wapi, lakini siogopi.
Lakini huogopi. Huogopi.
Ustazi, ningeoa vipi mke wa kwanza kama naogopa?
Inawezekana unaogopa huko nyumbani che. Watu warushi wampigwa ngumi huko.
Yani wallahi nakuwa pia katika mtu ambaye anataka niongeze mke wa pili, mie mke wangu.
Eh bwana.
Wallahi ladhim nakuwa pia na Allah shahidi.
Eh?
Allah shahidi.
Jamaa mkewe huyu aombe dua sana. Huyu aombe dua sana kweli, uombe dua sana mjomba, kumpata mke kama huyo.
Lakini na mwanamke mwingine baadhi yuko tayari kwamba uwe una kimada lakini usiongeze mke. Wapo pia.
Wengine wenyewe tu ame bwana kuoa sa mke wangu bwana bondia kule. Si hapa nkioa mwana anaweza hata kuja kuua.
Tusidanganyane vijana kwamba uwezo sio kweli bana.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahid alkiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kama ilivyo kawaida, kama tunavyojua basi tunakutana mtaani katika kipindi ambacho natamani kujifunza. Siku ya leo natamani kujifunza hivi, kwa nini wale waliooa mke mmoja mmoja, wale ambao wana mke mmoja mmoja, imekuwa tabu sana kuongeza mke wa pili. Yani mtu inawezekana kabla ya kuoa akakwambia, bwana, mimi nikishaoa mke wangu mmoja, baada ya miaka miwili tu mimi naongeza mke wa pili. Lakini nimeshuhudia na jamaa alinipangia wake mpaka watatu, yani kama sikosei mkeo aliokuwa naye wanne, atakayemuoa wanne, au huyo atakayemuoa atakuwa wa kwanza, alafu kuna wengine wawili wanafuata. Lakini sasa hivi nafikiri ile miaka alionipangia tayari imeshapita. Sababu hasa inakuwa ni nini kwamba asilimia kubwa ya vijana ama asilimia kubwa kina baba baada ya kuoa mke mmoja, hata kama watu walikuwa na ndoto za kama mimi nitaongeza mke wa pili, inakuwa sababu hasa nini kwamba inashindwa kuongeza mke mwingine wa pili na watatu na wanne, na ilhali basi kina dada mitaani wanaendelea kujazana wajane mbalimbali, nusra wao wataipata wapi unafikiri? Langu jina naitwa Ridhwani Sharif, nipo katika sehemu fulani panafahamika kwa jina la Mwembe Boso, maeneo watatutajia vizuri hawa jamaa ambao tupo nao. Sebleni wanasema maeneo ya Sebleni. Bila shaka nipate kusikia kutoka kwa vijana wenzangu ambao takriban nilokaa nao hapa, kwa asilimia kubwa wengi tayari tumeshaoa. Na mimi nimo sijitoe. Bosi wangu, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Vipi hali yako baba?
Nzuri nzuri.
Mama zuri.
Safi alhamdulillah.
Katika hao nimeambiwa asilimia kubwa wameoa. Na wewe ndiye?
Ndiyo nimeshaoa mimi.
Umeshaoa?
Mm.
Mwaka ngapi mzee?
Ah, ndo sana miaka miwili. Mwaka wa pili haujatimia bado, mwaka mmoja na nusu.
Hujati mwaka mmoja na nusu. Lakini una experience kubwa eti mzee.
Ndiyo sasa.
Bwana, hivi tatizo hasa la kuwa wapi bwana, kwamba kwa nini tumeshindwa, tunakuwa tunafeli sana kuongeza mke wa pili?
Uwezo bosi wangu unakuwa tatizo.
Kwa nini yani?
Ah, uwezo
Maana subiri subiri, twende taratibu. Najua una haraka lakini twende taratibu. Ukizungumzia uwezo mzee, unajua una sehemu kubwa sana.
Ndiyo sasa.
Tuambizane japo kidogo kidogo tu hapa.
Mie sababu ya kuwa sijaoa mke wa pili kwanza ni uwezo.
Kwa nini?
Uwezo, utafutaji wangu wa riksi, kwa sababu unakuwa kama nikienda kuhangaika kipato changu kinakuwa kidogo. Kama 5,000 mimi nalisha mimi na mke wangu na mwanangu tu. Unafahamu? Sasa kwa kwenda kutafutia mambo mengine kuongeza mke wa pili na inakuwa ngumu. Hiyo ndo sababu yangu mimi.
Lakini sasa ukiangalia unajua pia kwamba unajua Mwenyezi Mungu anasema kwamba kila mmoja atakuwa na riziki yake, na kama tunavyojua kwamba ukishaoa yule mke riziki zake badala ya kupita kwamba riziki zake zinapita kwa baba yake mzazi, sasa hivi zitakuwa zinapita kwako.
Ndio majukumu yote yanakuwa kwako, ndio sasa.
Sio majukumu tu mbali yani. Hilo lolalamika wewe la kwamba kipato riziki zitakuwa zinapita kwako. Kwa hiyo uwezekano wa kwamba badala ya kupata 5,000 kwa unapata 7,000 10,000 inawezekana mzee.
Ai nini kipato changu ndo kidogo, kikizidi zaidi hapo kama nikipata 7,000 8,000 naweza nikakifanya hicho kitu.
Yani ukishaoa yule mke wa pili yule riziki zake zitakuwa zinapita kwako. Kwa sababu sisi ndo atakopo ndani, Mwenyezi Mungu si anamruzuku bwana, riziki zake zitakuwa zinapita kwako.
Ndio sasa.
Uwezekano kwamba wewe kupata shilingi 10,000 upo.
Ndio sasa, lakini ndo tuko njiani ndani ya kuja kunini, lakini ndo bado kwa tunajiangalia huko tulipo, alafu ndipo tuingie na huko.
Hivi kwa mfano akija akikwambia bwana, mimi shida yangu nataka unioe tu. Mimi
Nitaoa.
Mzee nyumbani wanaona huko.
Sasa ndio nitaoa sasa, sio vipi? Si nini mwenyewe tu kazi yake kila kitu. Nitaoa tu mimi nende nini niondoke. Nitaoa. Hamna tatizo eti hao.
Lakini mbona wapo mzee? Maana hujai kukutana nao?
Wapo lakini hawajatokea, hawajapangiwa kukutana na mimi hao.
Bwana. Jamaa nakwambia hajapangiwa kukutana nao. Bosi wangu asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali bwana?
Hali nzuri, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Mama zuri.
Mambo mazuri sana.
Bwana, katika waliooa na wewe pia ndio?
Mimi nimeshaoa.
Umeshaoa.
Naam.
Wangapi? Wawili, watatu?
Na mke mmoja mpaka sasa hivi.
Mmoja. Mwaka ngapi huo mzee?
Huu unafika mwaka wa 4 kwa sababu nina watoto wawili sasa hivi alhamdulillah.
Mashaallah, mwaka wa 4 jamaa, ana experience nzuri.
Sana.
Ana muda mrefu unajua kwenye ndoa, mambo mengi najua HB. Uje uchukue mzee hapa bwana. Uje uchukue bwana hapa. Vitu vingi uje uchukue hapa. Mzee bwana, vijana imekuwa sasa hivi kuoa mke wa pili na watatu imekuwa shida sana unajua.
Najua sana.
Hivi sababu inakuwa nini hivi?
Unajua kwanza kila mtu na jinsi alivyo, kwa sababu jinsi alivyo si jinsia, jinsi alivyo au kila mtu na alivyo yeye mwenyewe.
Yaani jinsia au? Nilijua kila mtu na jinsia yake. Mimi najua mbili tu.
Tayari ustazi, eh? Kwa sababu gani nikakwambia hivyo? Kwa sababu mie kuna watu wanaweza akasema labda hawezi wakaoa mke wa pili kwa sababu ya maisha magumu, riski yake anaipata chache ya kula na yule mwenziwe. Lakini kwa mie nafsi yangu nilivyo, kwa sababu riski kwanza hatoi binadamu, huwezi kujijua.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi na mwaka wa 4 huu nimeoa, lakini ningekwambia ustazi huwezi kuniamini. Mie kazi binafsi hasa kwamba ndo nimeajiriwa, ile kazi kwamba binafsi kwamba ndo nimeajiriwa pahala nachukua mshahara, mimi sijaajiriwa.
Amesha kuamini kabla hata hujaniambia.
Mie kazi yangu nimejiajiri mimi mwenyewe. Na hapo nilipooa mie, yani nyumbani waliniita kikao, sasa wewe unataka kuoa, kazi huna, unafanya mlolongo sasa. Lakini ustazi, kwa mie nafsi yangu, yani maamuzi tu bado hajafanyika. Hakuna sababu ya kusema labda kwamba inizuie labda kuongeza mke wa pili au watatu wanne.
Sasa wewe
Yani maamuzi tu bado.
kwa hiyo hizi habari za kwamba sijui maana yake riziki sijui na nini kwako wewe hazipo. Maamuzi tu bado. Lakini dada zetu wanapata tabu huko mtaani unajua.
Maamuzi tu bado.
Na unajua kuna siku tutakuja kuwa masuuli mimi na wewe kwamba bwana Mwenyezi Mungu bwana ilibidi sisi sababu mojawapo ilikuwa bwana hawataki kutuoa hawa.
Najua sana. Naam.
Ushajiandaa na majibu hayo mzee?
Haswa swala lako zuri sana ustazi. Unajua nini? Nikikwambia maamuzi, kuna vitu vinavyopelekea mtu afanye maamuzi. Tayari ustazi, eh?
Kwa mfano kumpata.
Ni hivi, mfano wako mzuri.
Ama inaweza kuwa nimefahamu, inawezekana nimefahamu vibaya.
Mfano wako mzuri sasa wa labda kumpata, wengine wanavyosema labda kipato kidogo
Kwako wewe yani haya maamuzi unaozungumzia nini?
mimi hapa binafsi kwamba ule muda kufika, sasa hivi nataka mke wa pili kwa, yani bado haujafika ustazi, lakini ukifika na
Muda huo. Kwa kama miaka mingapi hivi, baada ya miaka mingapi?
siwezi kujipangia, pengine kesho naweza nikasema kesho nitaoa mke wa pili.
Mbona inasemekana tunaogopa sana mzee?
Kuogopa wapo watu
Wewe humo.
nisikilize. Kuogopa wapo watu wanaweza wakaogopa labda wake zao, wazee, au kuona labda naenda kuchukua mtu wa pili tayari atakuwa tegemezi kwangu. Lakini kwa mimi nafsi yangu ninavyoona, nikioa mke mwingine wa pili tayari fungu la riski kwangu mimi lishaongezeka, kwa sababu yule ana riski na riski zake mimi ni chume zitaongezeka kwangu mimi.
Inaongezeka.
Kwa mfano huu mzuri tu nilikwambia mimi nimeoa kazi sina, lakini nilivyooa tu wallahi huwezi ukaamini, mimi naenda kuoa shilingi 50 sina, lakini mpaka namaliza kuoa nalala siku ya pili naamka na 400,000 mfukoni.
Sasa mbona tunachelewa lakini shekhe?
Pale pale nakwambia tena maamuzi bado kwa mie, lakini kwa sababu kila mtu ajisemee na nafsi yake. Maamuzi ile kesho ni mke wapi, lakini siogopi.
Lakini huogopi. Huogopi?
Ustazi, ningeoa vipi mke wa kwanza kama naogopa?
Inawezekana unaogopa huko nyumbani che. Watu warushi wampigwa ngumi huko.
Yani wallahi nakuwa pia katika mtu ambaye anataka niongeze mke wa pili mie mke wangu.
Bwana.
Wallahi ladhim nakuwa pia na Allah shahidi. Allah shahidi.
Kweli shekhe?
Katika mtu ambaye anataka niongeze mke wa pili mie mke wangu, na Allah shahidi.
Shukrani bana. Alhabibi, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Safi kabisa.
Katika waliooa nafikiri nawe miongoni mwetu
Ndio.
Bwana, una miaka mingapi tangu kuoa?
Mitatu.
3. Si haba, pia una experience nzuri. Muda wa miaka 3 pia si kidogo. Bwana, tumekuwa tunalaumiwa sana na kina mama na kina dada kwamba tunachelewa kuoa ama tunakuwa kama tunaogopa kuoa mke wa pili.
Wewe kilichokufanya ukachelewa kusubiri mpaka sasa hivi uka hujaoa mke wa pili mzee, kitu gani hasa?
Kwangu mimi naweza nikasema ni uwezo tu. Uwezo.
Uwezo mpana, lakini unajua
Ndio, uwezo wa kifedha hautoshi kwangu mimi kuongeza mke wa pili.
uwezo
Wa kifedha hauwezi kutosheleza kuwa mke wa pili kwangu mimi.
kwenye nini hasa unapokusudia ukisema uwezo wa kifedha?
Uwezo wa kifedha kwa sababu unajua fedha ni kila kitu. Huwezi ukapanga kuwa mke wa pili ukiwa huna kipato. Cha kwanza kipato,
Kipato cha kufanyia nini? Kwa kuna mfano ukizungumzia mahari ina kipato, ukizungumzia kipato labda cha kumlisha mke na kadhalika.
mahari pamoja na kipato cha kuja kumshughulikia yule mtoto wa watu ambaye pale unaenda kumchukua.
Ala.
Lazima muandalie mazingira. Huwezi leo hii ukaenda kumchukua mtoto wa mtu ukaja kumweka tu baadaye ukaanza kuteseka.
Sasa unateseka vipi? Kwani riziki si mikononi kwa Mwenyezi Mungu? Lakini au hilo huliamini shekhe?
Ndio.
Naona sijida ipo.
Riski iko mikononi kwa Mwenyezi Mungu, lakini sasa we mwenyewe unajijua kile kipato unachokipata unapotoka kwenda kuhangaika.
Kuna kwani haijawahi kutokezea, naamini si mara moja si mara mbili, unatoka mzee, hujui unaenda kutafuta nini, lakini unasema bwana mimi natoka tu. Kuna Waswahili wanasema mguu mwenda bure, sijui sio sawa.
Mguu wa kutoka Mtume kauombea samani.
Mtume kaombea.
Mguu wa kutoka Mtume kauombea.
Haijawahi kutokezea hivi.
Ndio inatokezea na kwenda.
Sasa tena ndio ujue kwa Mwenyezi Mungu riziki anaimiliki yeye. Kwa riziki tu tatizo. Haya, turudi upande wa pili. Turudi upande wa pili. Na sahibu wangu mmoja yeye aliambia bwana shekhe, wewe hakuna tatizo. Wewe kazi yako nataka uje uswali rakaa mbili mbili tu huku si. Lakini kama hujafahamu ili si lako maneno ya Sheikh Izzuddin, Yeye shida yake uje uswali rakaa mbili mbili tu, mahari, pesa ya kujikimu na kazi yake.
Yaani uswali raka mbili.
Na pia hujafahamu shaje.
Sijakufahamu hiyo bwana.
Inaonekana pia na ile sila au shekhe unaniruka tu bwana, umefahamu inawezekana.
Sijakufahamu bado.
Mimi ni mweke sawa Sheikh.
Hebu mwekee sawa.
Labda nikisa.
Maana yake ni vipi? Wewe uje ukamilishe ile huduma ya 10 tu. Huduma zote 9 atashughulikia mwenyewe. Sijui umenifahamu hapo?
Hapo nimekufahamu. Alipongea shehe wangu nimemfahamu.
Mbona jamaa bado anawaza. Hebu tuambiane ukweli bwana. Je, kweli sababu ni kwamba uwezo au kuna sababu nyingine? Maana unaona ushaanza kuwaza, wewe ushaambiwa basi huko 9 nzima.
10 tu malizie.
Wewe yako ya mwisho tu ya 10.
Bosi wangu ni uwezo, na kitu hicho hakuna sasa hivi.
Cameraman wangu mbona tayari lishamkuta hilo?
Alishamkuta zamani, hakuna hilo sasa hivi.
Yapo hata sasa hivi.
Sasa ukiniletea ni bahati ya mtendo hiyo.
Mimi nikuletee?
Sasa nikaikataa. Hiyo hamna atakayekataa yoyote kwa sababu
Shehe, lakini unaonekana kama unaogopa, unaonekana unaogopa yani.
siogopi kitu. Unajua nini? Hakuna kijana ambaye leo sasa hivi asiyetaka kuongeza mke. Nakwambia mimi.
Sio kweli.
Ukimwona mtu hataki kuongeza mke, basi ujue labda ana sababu zake tu mwenyewe ambazo zinamzuia.
Kwa mfano yani mara nyingi, hebu sisi ndio vijana tusifichane, tuambiane ukweli.
Kwa mfano ndo kama hivyo, pengine wengine uwezo tu.
Sababu zinakuwa nini kwa mfano?
Au anajua sasa mtu bana, mimi nina mke sasa hivi. Huyu mke wangu mmoja nilokuwa naye, hali yangu naijua mwenyewe na yeye anaijua. Siwezi nikatoka mimi nikaenda nikaongeza mke mwingine kutokana na vipi? Huyu nilokuwa naye nyumbani ndo hivyo hivyo, mara leo hichi mpeleka hivi, haitoshelezi. Kwa hiyo je, leo naenda kuongeza mke wa pili, inakuwa nini pale? Hamna kitu ambacho unajenga.
Haya, asante sana. Ngoja nisogee kwa brother kidogo hapa naye pia tupate kusikia mawili matatu kutoka kwao bwana. Bwana, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali yako bosi?
Salama, tumshukuru.
Miongoni mwa waliooa wake wangapi mzee unao?
Ndio. Mimi nina mke mmoja tu.
Mke mmoja. Mwaka ngapi sasa hivi?
Miaka 2 sasa hivi.
Miaka 2.
Ndio.
Si muda kidogo lakini unajua.
Sana sana.
Hivi ili swala la kuongeza mke wa pili tunasemekana bwana vijana tunaogopa wake zetu. Na wewe pia miongoni mwa wanaogopa wake zao?
Ili hamna. Lakini kama
Kwa hiyo mipango ya kuoa mke wa pili ipo lakini
mipango ya kuoa ipo.
kama mwaka gani hivi?
Lakini kwa sasa nafikiria ni muda mrefu bado.
Yaani ni muda mrefu mpaka kufikia mipango, kama miaka mingapi baadaye?
Labda miaka 5 humo.
Miaka 5.
Ndio.
Sababu kubwa inayosababisha vijana wengi hasa asilimia kubwa kwamba wakashindwa kuongeza mke wa pili na kwa sababu ni nini hivi?
Sababu zipo nyingi tofauti na kila mtu alivyosema, kila mtu.
Yaani atutaje zile kubwa yani, zile kubwa yani za msingi. Kwa bwana unajua kwa sababu inawezekana mimi nikakwambia sababu mimi sababu sina kazi ama sijaajiriwa, lakini unakuta kwamba mbona kuna baba yako, babu yako, kaka yako, dada na wote wameoa wale, alafu hawana kazi. Kwa mfano kama katika kipindi kilichopita kuna vijana waliniambia bwana mimi sijaoa kwa sababu sina kazi.
Lakini ukimuuliza babake ana kazi gani, ameajiriwa, ngambia babangu hajaajiriwa. Babako mdogo hajaajiriwa, mpo ngapi kwenu? Ase tupo 7. Yule akamwambia wao kwa ngapi? Sasa hebu tuangalie japo zile sababu kuu tatu za msingi kwa bwana hizi zisababisha tukashindwa kuongeza wake.
Sababu kuu, unajua sasa hivi hali ya maisha imebadilika tofauti na zamani. Zamani naweza kusema kwamba kulikuwa kuna imani. Sasa hivi kidogo ile imani imeondoka. Na ndio sababu kuu inasababisha kwamba
Imani kwa kina nani sasa hapo lokusudia? Hebu tuende direct tupate ile mnajua, kwa sababu tunachokitaka tujifunze ili tupate ufumbuzi pia kina namna moja ama nyingine.
nikizungumzia imani ni swala zima kwanza ni kuamini imani. Halafu chengine nasema kwamba imani ya kwamba kuamini kwamba Mungu ndio analeta riziki. Wazee wetu walikuwa na imani hiyo.
Okay.
Na labda nikutolee mfano kama labda rika yangu au yako wewe, tulikuwa tukivuta nyuma tunatazama kila nyumba kulikuwa kuna mtoto wa kulelewa ambaye si ndugu yako. Labda kwa mfano huyu kaoa ana watoto wawili, mimi nimeoa sina mtoto, anaweza akanipa mtoto wake tu, bana chukua wewe lea.
Sasa.
Unafahamu? Kwa sasa hivi pia imani ile imeondoka. Na hata sasa hivi ukija kwa upande mwingine, labda unataka kuoa mjane. Hata kama mtu unamkuta pengine ana uwezo, pengine labda tunachukulia mfano jeshi, askari polisi, anaoa lakini anamwambia msichana, mimi nakuoa wewe, lakini watoto wabaki huko huko. Ina maana pia swala la imani halipo. Anahisi labda atakapokuja yule pengine kipato chake kitapungua au kuna malengo yake fulani ataondoka. Ushanifahamu eh? Hilo moja.
La pili,
La pili, swala linalosema kwamba pia vile vile kwa upande wa wake zetu. Kwa unaona hisi kwamba utapooa mke wa pili, anahisi labda pengine mali zote, mapenzi yatapungua, mali zitaelekea kule.
mapenzi yatapungua,
Ushafahamu, labda
zitakuwa zitabidi zigawike sasa hivi.
kula hatokula vizuri kama vile. Kwa hiyo nao pia upande wao pia vile vile tunazungumza swala la imani pia nalo halipo. Kwa hiyo labda jamii nzima haina imani sasa hivi.
Bwana brother amezungumzia sana swala la imani. Ngoja nisogee hapa kwanza. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali bwana?
Safi kabisa.
Bwana una wake wangapi ndugu yangu?
Ameenda mke mmoja tu basi.
Una mke mmoja. Mwaka wangapi huo?
Karibuni 10 na kitu saizi.
Bwana, mwaka wa 10 na kitu huu. Mke mmoja tu.
Huyo huyo ndio hivyo.
Huyo huyo mmoja. Sasa hujaongeza mke kwa nini baba?
Maamuzi bado
Nasikia kule Mkristo.
kwa mtazamo wao, kwa mtazamo wao.
Twende.
Unajua ni maamuzi.
Maamuzi.
Na labda nataka nitoe ufafanuzi ndugu mtangazaji. Wenzangu wote waliopita walikuwa wanavizungumza vitu uwezo. Umeelewa eh? Lakini uwezo uliokuwepo ndo ule ule wa siku zote.
Na mimi hili nilitaka nimalizie mwisho kule kwamba unajua tukizungumzia uwezo twende.
Umeelewa eh? Uwezo ndo ule ule. Umeelewa eh? Na nataka nitoe ufafanuzi wanaonitazama sasa waweze kunifahamu nini naongea. Unakuta mtu anakuambia hana uwezo wa kuongeza mke, lakini ana kimada nje. Umeelewa eh? Na inafikia hatua kwamba mkewe hampi kile chakula cha kutosheleza, lakini mwanamke wa nje anamkatia kila kitu. Je, hana uwezo huyo?
Kitaka sare ya kwenda harusi.
Umeelewa eh? Na pengine hivyo, umeelewa eh?
Anataka kupelekwa
Lakini mkewe huyo akimwambia bwana nipeleke daraja bovu, Vespa haina mafuta, lakini kimada anampeleka. Sasa
tena, akifika anamsubiri kama dereva taxi vile.
na nje na yani ana hiari atafunwe na mbu, lakini kwa mkewe hilo hafanyi. Sasa huna uwezo, ni maamuzi tu, hawajaamua au hatujaamua, kwa sababu na mie nimo. Umeelewa eh? Lakini sasa leo mtu ana mke huyo, ana wanawake hao watatu na wote anawahudumia hawa. Pengine kwenye wanawake hawa kuna wajane humo, analala humo humo, huna uwezo.
Maana ikitokezea amefariki unajikuta
Sasa unasema nini
wanaolia wanalia wengi, maanake mkewe analia kwa mume wangu amefariki lakini na wale wengine
mke? Sasa si kusema kwamba si uwezo, uwezo ndo huu huu tulionao, ila ni maamuzi, kwa sababu we huna kazi, umeoa mke lakini anakula, na tuamini kwamba kupata na kukosa hiyo ni riski ambayo kwa imepangwa. Lakini sasa weye ushajijua huna uwezo, huyu mwanamke wa nje wa nini na huna uwezo, lakini unamhudumia kuliko tena mkeo. Mkeo unamwacha na njaa, lakini mwanamke wa nje unamridhisha.
Lakini pia inasemekana kwamba huwa tunaogopa sana wake zetu.
Inategemea na jinsi mke unavyokaa naye, kwa sababu mwanamke yote hatokubali kusikia kwamba labda unaoa. Wapo, lakini na mwanamke mwingine baadhi yuko tayari kwamba uwe una kimada lakini usiongeze mke. Wapo pia. Umeelewa? Kwa sababu mwingine anahisi kwa vile huyu mume wangu atakaponioa mie kuna baadhi ya vitu na mwenzangu atavipata. Ule ni wivu wa kijinsia tu. Kwa mwanamke lazima unakuwepo, huwezi kuuondoa. Lakini tusidanganyane vijana kwamba uwezo sio kweli bana.
Nikushukuru sana ndugu yangu kwa mchango wako bila shaka. Ndio maana nikasema kwamba natamani kujifunza na nisijifunze nikabaki ndani tu nikasema kwamba mimi natamani kujifunza hili, nitajifunza vipi? Allah amesema tembeeni katika mgongo wa ardhi ili mpate kujifunza. Alhabibi, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali bwana?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, una wake wangapi ndugu yangu?
Sina mke hata mmoja.
Bado?
Mi bado.
Umri unasogea lakini.
Kweli?
Mvi naona kama zina
Tayari sasa.
lini sasa mzee?
Bado Mungu akijalia riski kama ipo taoa.
Yaani riziki ya vipi? Kwamba kuna riziki ya mke?
Hiyo ndoa pia riski.
Ndo nikazungumzia nikasema hiyo riziki
Hiyo riski ya ndoa sasa.
kama ipo.
Kama ipo, kama imeandikwa toa tu.
Lini?
Mwaka wote, siku yote.
Mwaka wote. Bwana, tunajadili hapa kuhusiana na hili swala la kuongeza mke wa pili. Limekuwa kidogo changamoto sana kwetu sisi wanaume wa leo. Wewe unavyoona kwamba tatizo hasa la kuwa ni kitu gani?
Tatizo lipo kwa wanaume, kwa wanawake kama alivyotangulia kusema.
Mimi nataka upande wako, maana kitu sikopi na kupesti. Wewe upande wako unachokiona wewe kwamba bwana, wanaume tatizo letu hili, wanawake tatizo lao hili.
Sasa mimi sijaoa lakini nitachangia.
Sawa, kwa sababu ndo tupo kwenye jamii na tuko pamoja hapa tunajuana.
Simo. Simo.
Kwa maana unajua kabisa bwana, jamaa yule mkewe anamuogopa hatari yule.
Sawa. Kweli, kweli. Unajua wengine pengine anachelea kuoa kwa sababu pengine ana familia yake maskini. Umeona? Ana mke anamhudumia, alafu pengine naye kwao wapo wengi, alafu kubwa yani uwezo kidogo tu wa kujikimu, pengine anashughulikia na wengine, kwa maana mkuta nikiongeza hapa kama itakuwa kidogo mtihani. Wapo kama hao wengine wenyewe tu mimi bwana kuoa sa pengine mke wangu bana anasumbua, kwa sababu wapo wengine mpaka anapigwa na wake zao kisa taoe tu mtu. Bwana mke wangu bana bondia kule. Si hapa nkioa mwana anaweza hata kuja kuua, umeona? Wapo wanaofia hivyo, wapo ambao uwezo kama hivyo, bana mimi kutokana na kipato changu kidogo, kwa maana nikiongeza huyu itakuwa tafrani. Kwa kila mtu na nini.
Kwa wanawake lakini hujasema hapo.
Kwa wanawake? Wanawake wenyewe kwanza imani hasa hawana. Yaani katika 100% basi asilimia chache sana ambao watakubali hasa atakwambia mke wangu kaoe. Labda kama jamaa mkewe huyu aombe dua sana. Huyu aombe dua sana kweli, uombe dua sana mjomba. Kumpata mke kama huyo. Yaani hapa hapa pengine wote hawa, pengine amtesti tu mkewe, ambe bana mke wangu nataka niongeze. Basi nakwambia halali vizuri hawa. Kweli. Kwa maana wapo wanawake ambao kusema bana nataka nioe. Wengine wanataka akaoe, wanapita mlango wa nyuma hata mkewe amwambii mtu. Anaoa. Wapo. Kwa maana wanawake wenyewe wao wenyewe kwa wenyewe. Imani hasa ile kusema bana kuna mjane bana, japo shoga yangu kamchukue ngumu. Japo mtu shoga yake asalaki anaona bora ateseke tu. Lakini kuja kushare, kushare kwa halali lakini hawataki.
Bwana.
Yaani wapo wengine wakwambia bora bana kadange, lakini hapa usiniletee.
Bwana, nikushukuru sana.
Wapo poa poa.
Nikushukuru sana Alhabibi. Bila shaka muda umetutupa mkono kiukweli, lakini naamini kabisa kwamba zipo sababu nyingi sana ambazo zinazungumzwa, lakini kubwa la msingi kwamba kwa mujibu wa kipindi hiki natamani kujifunza ili mradi basi tuweze kubadilika ama tuone kwamba tunakosea wapi. Ushanifahamu, kwa sababu kila mmoja amezungumza katika namna yake, na kuna mengine naamini wewe unaweza kuniandikia kupitia comment section hapo chini kwamba wewe unahisi kwamba kwa nini wanaume wamekuwa wanachelea sana kuoa mke wa pili. Kwa nini wanaume wamekuwa wanachelea sana kuoa mke wa pili? Yapo mengi yanatajwa, na naamini pia na wewe pia utakuwa na ya kwako ambayo umeweza kuyaona ama unakutana nayo yanayokufanya kwamba ukashindwa kuongeza mke wa pili, ama unaona kabisa kwamba hata nikija kuoa bwana, wewe ukija kuoa utaongeza
Hata kama kisani namaliza wanne wote.
Bwana, safi kabisa. Jamaa anaonekana mashallah yuko, lakini asijakuwa kama wale niliomtaja mwanzo. Na jamaa yangu na rafiki yangu. Yeye kabla hajaoa akasema bwana, huyu hapa wa kwanza, huyu wa pili, huyu hapa wa tatu. Tena sikai hata miezi sita sita haifiki. Sasa hivi ana mwaka haupungui wa tatu kama si wa nne. Basi lakini hajaweza kuongeza mke hata mmoja. Mimi sina la ziada, na subiri comment yako kupitia comment section hapo chini kuhusiana na hiki ambacho nimetoka kukijadili siku ya leo, ama nimetoka kujifunza kutoka kwa wenzangu ambao leo nimetamani kujifunza nikafika Mwembe Bosso, naamini nimeweza kujifunza kinamna moja ama nyingine. Langu jina ni Ridhwan Sharifu, nyuma kamera anafahamika kwa jina la HB.